Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania, Jenerali Jacob John Mkunda, makamanda, wapiganaji wastaafu, wapiganaji walio katika utumishi, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kufuatia kifo cha shujaa wetu, mpendwa wetu, mwalimu, mshauri na kiongozi wetu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Mstaafu, Jenerali Mstaafu David Bugozi Musuguri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake ya miaka 104, ambapo miaka 46 kati ya hiyo ameitumikia nchi yetu kwa weledi, umahiri, kujituma, ushujaa, nidhamu na mafanikio ya hali ya juu, akiishi kiapo chake cha kuwa tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu. Ametuachia mfano bora wa utumishi wa umma utakaoendelea kuwa mwanga ndani na nje ya majeshi yetu, anahitimisha Rais Samia. Hayati Jenerali David Musuguri, aliyefahamika pia kwa jina maarufu la Jenerali Mutukula, alizaliwa tarehe 4 Januari 1920 katika kijiji cha Butiama, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Alikuwa mwanajeshi na kiongozi shupavu aliyetumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa uaminifu na ujasiri wa hali ya juu. Katika miaka ya 1978 hadi 1979, Jenerali Musuguri alikuwa miongoni mwa makamanda walioongoza kwa uhodari vita ya Kagera ya kumtimua Nduli Idi Amin, ambako alitambulika kwa kuongoza vita kishupavu na akaitwa Jenerali Mutukula, kamanda mwenye uso wa chuma. Vita hivyo vilitokea kufuatia uvamizi wa aliyekuwa dikteta wa kijeshi wa Uganda, Idi Amin Dada, ambaye alivamia sehemu ya ardhi ya Tanzania. Kwa umahiri, Jenerali Musuguri na wenzake waliongoza vikosi vya Tanzania kuhakikisha kuwa ardhi ya Tanzania inarudi mikononi mwa wananchi. Mnamo mwaka 1980 aliteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, nafasi aliyoitumikia kwa nidhamu na uzalendo hadi alipostaafu mwaka 1988. Uongozi wake ulileta heshima na kujitolea kwa jeshi, na mchango wake umeacha alama isiyofutika katika historia ya ulinzi na usalama wa nchi. Jenerali Musuguri ameaga dunia tarehe 29 Oktoba 2024 akiwa na umri wa miaka 104 na miezi 9. Ameacha urithi wa kujivunia katika historia ya Tanzania na atakumbukwa milele kwa uzalendo, ujasiri na kujitolea kwake kwa ajili ya nchi na wananchi wake. Pumzika kwa amani, Jenerali Mutukula.